Ha huwa al-Hasan al-Basri, huyu hapa Hasan al-Basri at-tabi'i. Nasema ahlul ilm atqa at-tabi'in, ni mchaji zaidi katika tabi'in al-Hasan al-Basri. Wamewapa laqab zao, huyu ndo mcha Mungu zaidi katika at-tabi'un, kama ilivyokuwa Sa'id ibn al-Musayyib ni a'lamu min at-tabi'in rahmatullahi alayhi. At-tabi'i al-jalil, mwanafunzi wa masahaba, yaqulu, anasema ya ibn adam, e binadamu, idha ra'aita an-nasa fi khairin, ukiwaona watu wapo katika khairi, fanafishum fihi, shindana nao katika khairi hiyo. Soma watu wanatoa sadaka, na wewe toa, shindana nao. Sio tunasoma dini ni khairi, shindana nao katika kusoma. Usikubali kupitwa, usikubali kuwa mkiani katika khairi. Katika khairi wewe kuwa front line, mbele mbele katika khairi. Mathalan, unasoma darasani, mwalimu anauliza maswali, kila kata ananyanyua mkono yeye anajibu. Usikubali, jibu na wewe, shindana naye katika khairi hiyo, usikubali. Kadhalika tulivyosema kwenye Qur'an al-Karim, subiri mpaka alale yeye na mimi ndo nitalala. Muda wako hajalala na mimi nasoma, nashindana naye. Na yule kule naye pia sema hivyo hivyo, na mimi silali mpaka alale yeye, tahamaki mpaka alfajiri mnasoma Qur'an al-Karim nyote. Si khairi hiyo? Jazakumullahu khairan. Wa idha ra'aytahum fi halakatin, na ukiwaona watu wapo katika mambo ya shari, mambo ya maangamivu, fadharhum, waache, ondokana nao hapo. Wa makhtaru li anfusihim, waachie na lile ambalo wamelichagua kwa nafsi zao, usishindane nao katika hilo. Mfano, mtu anakuja kukutukana, si katika shari, usishindane naye, wewe nyamaza. Kama ile hadithi niliyosoma, kama mtaikumbuka, hadithi ya Jabir bin Sulaim radhiyallahu anhu, kabla kusilimu kwake, alipokwenda Makka akamkuta, kama si Makka, Madina, akakutana na watu wamemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamemzunguka, wanasongamana, wanamsikiliza Mtume. Yakapita mengi yakupita, mwisho akataka wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika nyasia zake akamwambia, anapokuja mtu akakusema kuhusiana na aibu zako ambazo unazo, sawa, na wewe unazijua aibu zake ambazo wanazo, wewe usizitoe aibu zake mbele za watu, wewe nyamaza kimya, usizitoe, mwache aziseme za kwako wewe, kwa kuwa akizisema za kwako anapata madhambi peke yake. Wewe ukimjibu kwa unazozijua kumuhusu, mtashirikiana pamoja. Wewe muache kwa ile ambalo yeye kalichagua, usishindane naye katika uovu, shindana naye mtu katika nini? Wema.